Musa siku 40 amerudi akakuta watu wameanguka, na ana amri za Mungu anawaletea, akazivunja. Akarudi tena mlimani kwa siku ngapi? Hivi nikuulize swali, kwani ina maana alikuwa hajazisoma? Azijui? Kwa nini anarudi tena mlimani siku 40? Gharama ya kulipa. Na jaribu kuangalia, anakaa mlimani siku 40, anashuka na amri zingine 10, na amri ya kwanza inaanza, mimi ni Bwana Mungu wako, usiwe na Mungu mwingine ila mimi. Nani ajuaye ya kwamba Mungu alibadilisha? Ukiendelea kusoma utaona namna ambavyo Mungu anawakumbusha Israeli upumbavu wao wote, na anawaonyesha kwa habari ya season mpya inayokuja na namna ya kwenda kuishi katika hiyo season. So Mungu anataka ujue kabisa, kanisa la Mungu yuko makini sana na wakati huu aliouachilia kwako. Unapoona Mungu anafungua milango kwenye maisha yako, anakubariki, anakuongeza, unaona kupanuka, unaona kwenda mbele. Ukiona namna hiyo, lazima ujue ya kwamba huo msimu kuna kitu unatakiwa ujifunze. Mungu mwenyewe kabla ya kuwaingiza Israeli Kanaani aliweka kumbukumbu la Torati. Kwa nini? Wakakumbuke katika msimu mpya ni vitu gani wanapaswa kuvishika. Nimeona watu wengi ambao Mungu aliwabariki wakaharibikiwa. Wanaweza, evangelist unamaanisha? Nikamuulize Suleimani atakwambia. Suleimani utajiri alipewa kama bonus. It was not part of his prayers. Alimwambia Mungu nini? Hekima. Mungu akamwambia, kwa sababu umeomba hichi, nitakupa na mali na hapata kuwa mfalme kama wewe baada yako. Akaoa wake wengi. Akaenda kuoa hadi kwa waganga wa kienyeji, wanajimu. Akatengeneza ushirika na mawakala wa kuzimu. Hujaona watu wamebarikiwa wakaacha kanisa? Hujaona watu wamebarikiwa wakaoa wake wa pili? Hujaona watu wamebarikiwa pesa zilipoongezeka wakaongeza na michepuko? Hujaona watu wamebarikiwa wakajisahau? Walimtafuta Mungu kwa muda mrefu kwa habari ya uzao, walipopata uzao wakaacha kanisa, wakasema mtoto anasumbua siku hizi. Je, unaweza kujiandaa kwa habari ya msimu mpya? Ni mahali ambapo huduma ilikuwa inaenda kwa ugumu sana, sasa huduma inaenda pole pole, inaenda vizuri kirahisi. You don't stuck yourself. Ni mahali ambapo biashara zilikuwa ni ngumu, lakini ghafla milango inafunguka, kila unachogusa kinaenda. Hadi unashangaa hivi vile vifungo vimeenda wapi? Vimeondoka. Mungu mwenyewe ameamua kuviondoa. Oh my God. Anasema kuna maandalizi. Hata yeye kabla ya kuingiza Israeli nchi ya ahadi, kabla ya kitabu cha Yoshua, aliweka kumbukumbu la Torati. Kwa nini? Anasema you have to prepare yourself for the coming season. Ujiandae kwa msimu unaokuja.